Akuinue kama Sulemani. Umeshindwa kuwa na hekima ili Mungu akuinue kama Sulemani. Yeah.
Bwana mwenye hekima hufurahisha
Bali mwana
Utalia na kusaga meno. Jehanamu ya kungoja ndugu yangu. Utalia na kusaga meno. Umeshindwa kuwa na hekima ndugu wewe, ili Mungu akuinue kama Sulemani. Umeshindwa kuwa na hekima ndugu wewe, ili Mungu akuinue kama Sulemani.
Hekima.
Hapo sasa.
Usipobadilika utakuwa na matatizo.
Kutunza ni ruksa kwa Yesu.
Sogea unaitwa na Yesu, sogea unaitwa na Bwana, sogea unaitwa na Yesu, sogea unaitwa na Bwana. Ingia, ingia, ingia uone uzuri wake. Ingia, ingia, ingia uone uzuri wake. Sogea unaitwa na Yesu, sogea unaitwa na Bwana, sogea unaitwa na Yesu, sogea unaitwa na Bwana. Ingia, ingia, ingia uone uzuri wake. Ingia, ingia, ingia uone uzuri wake. Fanya hima sasa uokoke, fanya hima sasa, patana na Yesu wako. Fanya hima sasa uokoke, fanya hima sasa, patana na Yesu wako. Dhambi inaua, okoka, dhambi inaua.
Jioni wainjilisti.
Okoka, dhambi inaua, patana na Yesu wako. Dhambi inaua, okoka, dhambi inaua. Dhambi inaua, okoka, dhambi inaua, patana na Yesu wako. Usichelewe, ingia, piga hatua, songa mbele. Usichelewe, ingia, piga hatua, tubu sasa. Usichelewe, ingia, piga hatua, songa mbele. Usichelewe, ingia, piga hatua, tubu sasa.
Yesu.
Maana kesho yako huijui, maana kesho yako ajuaye ni Mungu. Maana kesho yako huijui, maana kesho yako ajuaye ni Mungu.
Twende, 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 twende.
Dhambi inaua, okoka, dhambi inaua.
Twende.
Dhambi inaua, okoka, dhambi inaua, patana na Yesu wako. Dhambi inaua, okoka, dhambi inaua. Dhambi inaua, okoka, dhambi inaua, patana na Yesu wako. Dhambi imeua wengi, dhambi imeua wengi, we mama. Dhambi imeua wengi, dhambi imeua wengi, we baba. Dhambi imeua wengi, dhambi imeua wengi, we mama. Dhambi imeua wengi, dhambi imeua wengi, we baba.
Wapi vigelegele wakina mama? Wewe.
Tubu sasa, tubu, Yesu anakupenda. Tubu, tubu sasa, tubu, Yesu anakupenda. Tubu, tubu sasa, tubu, Yesu anakupenda. Tubu, tubu sasa, tubu, Yesu anakupenda.
Wakina mama nichapie vigelegele mama, wakina mama wenzenu. Yes.
Tubu sasa, tubu, Yesu anakupenda. Tubu, tubu sasa, tubu, Yesu anakupenda. Tubu, tubu sasa, tubu, Yesu anakupenda. Tubu, tubu sasa, tubu, Yesu anakupenda.
Hapo sasa. We. Twende. We. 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 Mambo ya Yesu haya. We. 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 Wakina mama tuna wivu.
Sikia, sikia ujumbe wa Bwana Yesu anakuita Yesu akuita, jitenge mbali na ya dunia.
Wewe ujitenge,
Jitenge mbali na ya dunia.
wewe kataa,
Kuwa mtumwa wa shetani,
hakuwa mtumwa.
wa shetani.
Rudi, rudi, kwa Bwana, rudi.
Rudi, Yesu akuita. Rudi, Yesu akuita. Jitenge mbali na ya dunia.
Wewe ujitenge,
Jitenge mbali na ya dunia.
Leo ni siku ya uponyaji kwako, wewe sikia. Leo ni siku ya uponyaji kwako, wewe sikia. Sauti ya upole inakubembeleza, wewe sikia. Sauti ya upole inakubembeleza, wewe sikia. Usiogope, usiogope, usiogope baba. Usiogope, usiogope, usiogope mama.
Usiogope baba, usiogope mama, mtafute Yesu maishani mwako, mtafute Yesu maishani mwako. Yeye ni kimbilio letu, yeye ni kimbilio letu sisi.
Wapi?
Hata kama jaribu likiwa zito kwako, usimwache Mungu wako. Hata kama ukinenewa maneno mabaya wewe, usimwache Mungu wako. Hata kama jaribu likiwa zito kwako, usimwache Mungu wako. Hata kama ukinenewa maneno mabaya wewe, usimwache Mungu wako.
Washa. Makofi na vigelegele kwao. Ongeza tena makofi na vigelegele.
Shangilieni Bethania kwaya.
Tukiomba, tukiomba na tujibu. Sikio lake Mungu kwetu sisi tukiomba, tukiomba na tujibu. Awe ni nani wa kuzuia tukiomba kwa jina la Yesu anajibu. Awe ni nani wa kuzuia tukiomba kwa jina la Yesu anajibu. Sikio lake Mungu kwetu sisi tukiomba, tukiomba na tujibu. Sikio lake Mungu kwetu sisi tukiomba, tukiomba na tujibu. Awe ni nani wa kuzuia tukiomba kwa jina la Yesu anajibu. Awe ni nani wa kuzuia tukiomba kwa jina la Yesu anajibu.
Haleluya, haleluya, makofi na vigelegele. Safi sana.
Kuna wengine wakiomba kitu kwa Mungu hawavumilii, wanakata tamaa. Lakini wengine wakiomba kitu kwa Mungu wao wanataka wapate leo leo. Kuna wengine wakiomba kitu kwa Mungu hawavumilii, wanakata tamaa.
Yesu. We. Twende. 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 Chini. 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 Hao ni Yerusalemu Kwaya kutoka kanisa la Ebeneza Baptist kwa mchungaji Atupele Mwakalukwa. Yeah. Asante studio. Under 20. Under 20. Yes. Wanamsifu Mungu.
Ngoja nikukumbushe habari za yule mwanamke alipokutana na Bwana Yesu kule kisimani. Yesu kamtazama na kisha akamuomba maji. Mwanamke kamtazama Yesu akamuuliza, tangu lini sisi na Wayahudi tukashikamana? Yesu akamwambia, laiti ungelijua karama yake Mungu naye ni nani ya kuambia, ungelikuja kwake, ungelimwomba maji, angekupa maji usisikie kiu tena.
Usishupaze shingo ewe mwanadamu, hakuna haja ya kulinga ewe ndugu yangu. Usishupaze shingo ewe mwanadamu, hakuna haja ya kulinga ewe ndugu yangu.
Washa moto. Ujumbe. Yende kazi. Sasa wapikane. Nimeona. Makofi na vigelegele kwao.
Jumbe kwaya wanamsifu Mungu. Twende. Makofi tena kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Kama una wivu pigia
Alivyosema baba, kuna baba zetu hapa walijitambulisha jana, lakini tupo nao tena. Haleluya! Hebu tuwapige makofi. Haleluya! Ongeza makofi kwa ajili yao. Tuna baba zetu, huwa nikiwaona mababa wapo katikati yetu na furahia. Hebu tupige makofi kwa ajili yao. Basi kwa unyenyekevu kabisa nataka nianze kuwatambulisha watumishi wa Mungu ambao wametoka Dar es Salaam leo wamefika, asilimia kubwa wengi wamefika, na waliobakia ni kama watatu ambao wengine wapo njiani, wengine wanafika kesho, lakini hawa ambao wako mahali hapa nataka nianze kuwatambulisha kwa majina. Haleluya. Taanza na mtumishi wa Mungu huyu hapa. Baba karibu, njoo jitambulishe, sema jina lako.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya, watu wa Kyela oye! Piga makofi na vigelegele. Haleluya. Kwa unyenyekevu kabisa nimshukuru Mungu aliyenipa neema ya kuwepo mahali hapa, lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji mwenyeji aliyeweza kusababisha jambo hili likaweza kutokea, kwa sababu ukiona jambo limefanyika sio kwamba tu Mungu amefanya, lakini yupo mwanadamu aliyesababisha hili jambo lipate kuwepo. Pigie Jehova tena makofi kwa ajili ya mchungaji mwenyeji hapa. Haleluya. Mimi ninaitwa Apostle Henry Shirima, natokea huduma The Grace of God International Ministry pale Bunju, lakini ni mwana fellowship wa Back to Sender. Wale ni majirani yangu na ni ndugu zangu kabisa wa karibu, na imempendeza Bwana kuja mahali hapa kwa ajili ya kulitangaza neno la Bwana, lakini pia kushiriki katika ushirika huu na mkutano huu mkubwa sana ambao umeandaliwa mahali hapa. Asanteni sana kwa ukaribisho huu.
Tuongeze makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Shirima. Lakini pia tumeongozana na mtumishi wa Mungu mwingine. Baba karibu, jitambulishe. Karibu jitambulishe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Majina yangu ni mafupi sana, naitwa Edward John, ni mtumishi wa Mungu, natumika katika madhabahu ya Yesu Kristo. Nimeongozana na msafara wa kutoka Dar es Salaam. Tunawapenda watu wa Mbeya. Haleluya.
Hebu tuongeze makofi kwa ajili yao. Lakini tuna mtumishi wa Mungu mwingine tambo yuko hapa. Karibu mtumishi wa Mungu Rudiga, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naisi lafudhi najieleza mimi natokea wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimefurahi kuwa Mbeya, nawapenda. Karibuni Arusha, karibuni, karibuni Dar es Salaam. Tuko pamoja.
Yes.
Amen.
Mtoto wa Arusha huyu, kama tunavyojua watu wa Arusha wanapoongea. Karibu mtumishi wa Mungu Yohana.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Yohana Kuziwa, ni mwinjilisti kwa njia ya uimbaji. Amina.
Amina. Huyu ni mwalimu wa walimu. Hebu tumpigie makofi. Ni mwimbaji wa sauti zote unazozijua duniani. Na baadaye utatuimbia wimbo unaitwa Too Macho. Utatuimbia wimbo watu wasikie live. Haleluya. Lakini baada ya hapo ni waombe. Kuna wengi sana tupo nao hapa wanabaki tusenda. Ninaomba tupite hapa mbele. Wanabaki tusenda wote wakiongozwa na mama la mama, Mama Fei. Tusogee hapa mbele, wanabaki tusenda, tuchangamke kidogo. Wote na wote. Kuna wengine nimewaacha watajitambulisha wakati anaimba. Wanabaki tusenda wote, tusogee hapo, tusogee hapo, tusogee hapo mbele watu waone. Tusogee mbele hapa. Nataka wote tuone. Wanabaki tusenda wote tusogee. Wanabaki tusenda wote tusogee, tuchangamke kidogo. Wote tusogee wote. Naposema wote wote. Naposema wote wote tusogee namna hii ili watu waone. Wanabaki tusenda, tusogee, tusogee, tusogee. Kuna mwingine sijamuona hapa au macho yangu. Mama Mwenji simuoni, yuko wapi? Mama Mwenji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Anaambia salimia Kinyakyusa.
Mgonile jamani. Utwa mbombo. Utwa pakaja. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana sana sana. Mimi naitwa Mrs. Marco Yambi. Sisi ndo tuseme wabeba maono wa hii fellowship ya Back to Sender. Baba atakuja Jumatano, tutakuwa naye hapa kidogo, kuna mambo kidogo yamemtinga. Atafika hapa mtamfahamu. Tumefurahi sana kujumuika na nyinyi, tumefurahi sana uitikio wenu mkubwa. Hatukutegemea kama tungekuta ndugu zetu kwa wingi kiasi hichi. Kwa kweli ni Bwana. Tunamtukuza Mungu sana kwa ajili yenu sana sana sana, na tunatamani sana ili kundi mwisho wa siku tukiandaa semina kule Dar es Salaam wote tutakuwa tuko pamoja.
Hebu ongeza makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Mkitupa idadi tu kwamba mko wangapi, basi tutatuma costa zitakuja hapa, zitawaleta Dar es Salaam.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. I receive it. Hebu tuongeze makofi kwa ajili ya surprise hiyo. Hallelujah. Outings za Dar es Salaam ndo zinakuwaga hivi. Hebu tujipigie makofi. Na mimi nataka niwaambieni anachosema sio uongo. Hii huduma mimi naijua. Hallelujah. Ni huduma ambayo namshukuru Mungu kuna watu ambao wanaijielewa kwenye hii huduma. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwenye huduma kuna watu wengine hawajielewi, lakini wengine wanajielewa. Sema amina hata kama hutaki. Ninaposema wanajielewa, tukisema tunafanya hili linakuwa. Haleluya. Tukisema tunapatana hivi linakuwa. Sema amen. Basi nimkaribishe pia mama mwingine anayefuatia fuatia bwana. Karibu mama. Mama Tracy.
Nini? Bwana Yesu asifiwe. Twambombo. Nimefurahi kuwa hapa, ni mara yangu ya kwanza. Kwa kweli wakati tunafika jana nywele zilisimama. Nikashangaa siku ya kwanza afu watu mmejaa kiasi hicho. Nikajua kweli eneo hili watu wanampenda Mungu. Kiukweli tumekuja kuinjilisha, lakini na sisi pia tupo katika kujifunza. Kwa hiyo kuanzia jana tumejifunza kitu kikubwa sana. Ni maombi yetu kwamba Mungu akatende sawa sawa na mapenzi yake kwa muda ambao mko hapa. Tunawapenda sana, karibuni Dar es Salaam.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu piga makofi kwa ajili ya huyu anaitwa Mama Tracy. Huyu anaitwa Mama Tracy, lakini pia kuna mtumishi mwingine huyu ataimba baadaye. Sasa nilikuwa nawaza hapa nimpe maiki saizi. Hebu tumpe tu maiki, anaitwa Papa. Papa, baba la baba. Karibu mtumishi wa Mungu. Huyu ni Mkongo Mtanzania. Hebu tumpigie makofi hata kama hutaki, piga makofi tu kwa ajili yake. Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Nasema wachawi wapigwe wasipigwe. Wachawi wanaleta umasikini, wanaleta magonjwa, wanaua watu ovyo ovyo. Wapigwe wasipigwe?
Pigwe.
Inua ngumi yako juu namna hiyo. Wapigwe wasipigwe? Wapigwe wasipigwe? Hii ndio maana tunasema kwamba back to sender. Nikaugonjwa kametumwa kwako na mchawi, hakuna kusema wewe ugonjwa rudiaga tu baharini, si unaendaga Rufiji. No, rirudi lilikotoka lo pepo. Amina. Ndio maana neno back to sender ni magonjwa, ni mapepo yarudi kwa aliyeyatuma. Sasa kama ni shangazi yako, ni mjomba, is up to you. Haleluya, haleluya! Ndicho kilichotuleta hapa. Mimi ni mkurugenzi msaidizi wa mkurugenzi mtumishi wa Mungu Yambi kwa habari ya huduma ya Back to Sender. Nimebarikiwa sana kuona wenzetu ambao wameunganika makanisa mbalimbali. Hapa katikati yetu hatuna muda wa kujitambulisha. Tuna watu wa TAG hapa, tuna Roman Catholic hapa, tuna Waanglikani, tuna Waluteri, makanisa yote tuko hapa.
Yes.
Tumemshangaa sana Mungu, tunakuja tunakutana na wachungaji wameunganika kwa pamoja.
Hebu piga makofi.
Sasa haleluya! Mwambie mwenzako wakati wa ushamba umeisha. Hakuna wa Apolo wala wa Paulo, wote ni wa Yesu. Haleluya! Ndio maono yetu, ndio maono ya huduma hii. Na kwa njia hii lazima shetani atapigwa. Amina. Majina yangu marefu kidogo, naitwa mtumishi wa Mungu Francis Masatu, Papa Mavoko, jina la kifamilia naitwa Papa Joshua.
Hebu tumpigie makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Papa.
Lakini baada ya hapo na timu ya watu wengi sana. Sasa kwa sababu tutaendelea kuweko hapa, tamkaribisha mama mtumishi wa Mungu ametoka Tanga. Haleluya. Huyu mama amesafiri tangu Tanga, ametoka Tanga, amekuja Dar es Salaam, amekuja Kyela. Hebu tumpigie makofi. Yaani huyu mama anaipenda kazi ya Mungu. Msimuone hivi, huyu mama ana vitu vizito sana. Hebu tu mama karibu jitambulishe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda, nimefurahi kuwaona. Na mimi ni mara ya kwanza kufika katika maeneo haya. Niwahi kufika Iringa, Njombe, ndio mwisho wangu. Leo Mungu akasema utafika Kyela kwa ajili ya jina la Bwana. Amina, nawapenda sana mimi kwa jina kama mtumishi alivyosema, natokea mkoa wa Tanga, wilaya ya Korogwe. Kwa jina ni Mama Bendera au kwa majina kamili Elizabeth Bendera. Nampenda Yesu na mimi kitengo changu muombaji. Amina.
Amina. Lakini pia na dadangu mmoja anaitwa Avery. Karibu Madam Avery. Mimi nataka kila mmoja ajitambulishe. Kesho na siku zingine hatupati tena nafasi. Hizi ndio ofa zenyewe hizi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Evelyn Joseph, nimetokea Dar es Salaam, nimefurahi kuwaona. Mungu awabariki.
Karibu dada Bahati. Yuko wapi? Karibu. Huyu ni dadangu. Hebu tumpigie makofi. Hebu ongeza makofi basi. Haleluya.
Haleluya. Mugonile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Bahati Mwangake, naishi Dar es Salaam. Mimi kwenye kitengo changu ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na praise and worship. Haleluya.
Hebu tuongeze makofi kwa ajili yake. Dada Alice, karibu. Dada Alice, hurry up. Njoo, njoo, changamka. Baada hapa atakuja Mary, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Naitwa Alice, niko Back to Sender. Asante.
Hebu tumpigie makofi. Mtoto wa Arachuga naye huyu. Si tunaelewa wanaposema Arachuga Arusha. Karibu Mama Mary, karibu.
Bwana Yesu asifiwe watu wa Mbeya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefurahi kwa kuwa kwa wengi. Mimi kwa jina langu naitwa Gloria James au Mama Mary. Ni muombaji.
Binti, karibu, njoo. Dai, karibu, changamka kidogo. Jamani, nataka tuwatambulishe wote kwa sababu mkiwaona, ukikamata kuku kwa mpitishie tumpe tu. Haleluya. Sema amina.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Dennis Minja, nimeokoka na mpenda Yesu. Nawapenda.
Bado binti, njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo jitambulishe. Huyu naye ni mwanangu wa kiroho huyu. Haleluya. Familia yao yote hebu tupige.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Shukrani Hamisi, ni mwana maombi. Amina.
Na binti yangu mwingine njoo. Njoo. Ehe. Wote wanampenda Yesu. Hebu tuwapigie mabinti jamani. Ukiona binti anaitafanya kazi ya Mungu, hebu piga makofi kwa ajili ya mabinti. Haleluya. Na tumekuja na hawa ili hata mabinti wengine tumuishie Mungu. Sema amina hata kama hutaki. Usikubali kuchezewa, yuko Yesu ambaye atakuheshimisha. Hawa mabinti wamejitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Karibu binti.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Josephina Dastan, nampenda Yesu.
Haleluya. Mtumishi wa Mungu karibu. Kuna mpiga drums mmoja. Huyu Kinondoni wanamtumia. Lazima pia tumpe vyoo vyake. Kinondoni wanamtumia. Ukienda kule kwa kina kasema marafiare wale wanaoimbaga live wale wakina nani wale wanaopigaga bendi zile za live. Huyu waga anapiga sana kwa kina Mwakasege wapi huko anafanya hiyo kazi. Yuko vizuri kwenye drums. Kwa hiyo mkihitaji pia kumtafuta, hebu mtafuteni boda. Yuko huyu, yuko active. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Joshua Kenneth, nimeokoka na mpenda Yesu.
Pia kuna mmoja huyu naomba atajitambulisha mwenyewe baadaye atakapoimba. Lakini pia nimeongozana anko zangu hajatambulisha. Njoo, njoo anko zangu wote, njoo, njoo, come here. Come here.
Sasa watoto wanajua kuongea Kiingereza, si tutasikia? Haya, wale ambao tutaelewa tuongee. Introduce your English. What is your name?
My name is Ryan. My name is Salvatore Anton Boa. My name is Peter Anton. My name is Fansidiana Marco Yambi. Laviana Michael Yambi.
Basi kwa hawa walioko hapa, kuna timu nyingine wanaingia leo usiku, kuna timu nyingine watafika kesho kutwa. Kwa hiyo tuko nao hapa, haleluya. Lakini kuna mwimbaji mmoja atajitambulisha baadaye, lakini kabla sijamaliza, nina mke wangu yuko hapa pia. Njoo mama Mwinji, basi na wewe nikutambulishe. Haleluya. Huyu ndo anayebeba huduma hii pia. Lakini basi jitambulishe mama.
Kwa majina naitwa Masa Ayubu, nimeokoka na mpenda Yesu. Nawapenda sana.
Basi baada ya kusema hivyo, mimi pia ni mwana Back to Sender. Ukizungumzia Back to Sender, mwanzoni mwanzoni tulianza, tutakuja kutoa utambulisho baadaye sana, ama siku ile ya mwisho tutawaambia hii huduma ilikotokea, akija mbeba maono wa hii huduma. Hebu tuwapigie makofi watumishi wa Mungu, tuende tukakae pale. Yes.
Maajabu ya Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Tunampiga picha wetu pale, anaitwa David, tumetoka naye Dar es Salaam. Nafikiri wakati mwingine atapata nafasi ya kujitambulisha. David, punga mkono popote ulipo. Ye kazi yake ni kutuangalia kwa nyuma yake, lakini sisi tunamwangalia kwa mbele. Pigie Jehova makofi.
Lakini pia tuna madereva tumeongozana nao, ingawa wameenda kupaki gari, wengine wametulia kule, pia tunatambua uwepo wao. Lakini pia natambua uwepo wa mama yangu. Mama, hebu simama jamani. Pia aliyetunza huyo anayesimama pia ni nafasi ya kumtambulisha. Haleluya. Lakini pia na wadogo zangu pia naweza mkasogea kwa dakika moja. Kumbuka hii ni utambulisho ambao yamkini hautapata tena nafasi. Mama yangu yule pale, lakini pia na mdogo wangu yuko pale. Mdogo wangu, hebu punga mkono namna hii kwa mbali. Njoo huku watu hawakuoni bwana, njoo changamka basi. Kimbia, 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 kimbia. Jamani, huyu ni mdogo wangu, tuko naye Dar es Salaam, tunaishi naye. Anaitwa Edina, naye ameokoka na mpenda Yesu. Haleluya. Hebu tupige makofi hata kwa hili. Basi baada ya kusema hivi, nimkaribishe mtumishi wa Mungu Papa Mavoko.
Jezi nambari 4. Haleluya.
Yahweh, twalisifu jina lako, maana hakuna aliye kama wewe.
Mbinguni na duniani, Yawe, hatuna lingine.
Yahweh, twalisifu jina lako, maana hakuna aliye kama wewe.
Oh, Yawe,
Yahweh, twalisifu jina lako, maana hakuna aliye kama wewe.
Yawe, hakuna kama wewe, milele na milele. Baba, Yawe, hakuna kama wewe.
Yahweh, twalisifu jina lako, maana hakuna aliye kama wewe.
Haleluya. Tunalisifu jina la Nzambe
Ae, ae, jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote, ndiyo maana twalisifu, twalitukuza jina la Yesu.
milele yote.
Ae, ae, jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote, ndiyo maana twalisifu, twalitukuza jina la Yesu.
Sifa zote za kupasa Yawe, maana jina lako ni jina lipitalo majina yote. Sifa zote za kupasa Yawe, maana jina lako ni jina lipitalo majina yote. Hata Petro na Yohana walipokutana na kiwete mmoja, wakamwambia tutazame sisi.
Kiwete aliwatizama tena kwa makini sana, akitarajia kupata vitu vya tofauti sana kwao. Ndipo walipomwambia, hatuna fedha wala dhahabu, bali kwa jina la Yesu simama uende, simama uende. Kiwete akasimama, kapokea muujiza wake, kafunguliwa vifungo vya miguu yake. Yawe, Yawe,
Yawe, walisifu jina lako, maana hakuna aliye kama wewe.
mbinguni na duniani, jina twalitukuza milele yote,
Yawe, walisifu jina lako, maana hakuna aliye kama wewe.
pande zote za dunia, wajue, oh Yahweh, Yahweh,
Yawe, walisifu jina lako, maana hakuna aliye kama wewe.
usiku na mchana, Yahweh, mjini na vijijini, hakuna.
Yawe, jina lako, maana hakuna aliye kama wewe.
Dose, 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 dose. Ah.
Yesu
Nyosha mikono namna hiyo.
jina lako Baba litukuzwe. Yesu jina lako Baba litukuzwe milele yote.
Haleluya. Weka mikono mbele namna hiyo. Dose, dose.
Jina la Yesu ni moto, jina la Yesu ni nguvu, oh jina la Yesu ni fimbo, oh jina la Yesu lina nguvu.
Jina la Yesu,
Jina lenye uwezo, oh jina linaponya wagonjwa, limetukuka sana mbinguni na duniani.
jina la Yesu, jina lenye nguvu, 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 jina la Yesu,
Jina linaweza yote, jina hakuna gumu kwenye jina lake Yesu. Jina, jina, oh jina.
Inatawala mbinguni na duniani.
jina lenye nguvu.
Viwete na viziwi wanapona,
Kwa jina la Yesu,
mabubu na vipofu wanapona,
kwa jina la Yesu,
wenye vifungo mbalimbali wafunguliwa,
kwa jina la Yesu,
mapepo na wachawi wakimbia.
kwa jina la Yesu.
Jina, oh jina, wetu ni silaha.
Jina la Yesu, jina lenye nguvu, jina la Yesu, jina lenye nguvu,
Tusimame wote, tusimame wote. Naomba tusimame wote.
Simama.
Simama wote juu.
jina lenye nguvu.
Simama wote juu.
Jina.
Twende, twende, twende. Vigelegele kwa Yesu.
Oye, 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 oye. Haleluya.
Moja,
Makofi kwa papa. Hebu ongeza makofi. Yes. Huyo ndio mvua ya mawe. Yes, yes, yes. Namna hiyo. Yes, yes. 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 Yeah, yeah, yeah.
Watu wa boda weka mkono juu namna hii. Alafu sasa barikiwe mzee wangu. Barikiwe baba. Amina. Weka mkono juu namna hii. Mpigie Yesu makofi na vigelegele vya shangwe. Haleluya. Muda umekwenda, lakini nimshukuru Mungu kwa mara ya pili kupita katika ardhi hii. Mara ya kwanza nikiwa naelekea Malawi na mara ya pili nikiwa hapa boda kumtukuza Mungu aliye hai. Mungu ninakushukuru uliyeniokoa. Asante Mungu. Lakini niwashukuru wachungaji. Hawa ndio walifanya mimi niokoke. Baada ya kuhubiri injili wachungaji, shikamoni wachungaji. Hubiri yenu ikanigusa, mimi ndio nikaokoka. Nawakilisha wachungaji wote. Haleluya. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Lakini mtu wa tatu nimshukuru, halafu nikaimbe, ni mkurugenzi na mbeba maono, mwenyekiti wetu brother wangu Michael Yambi, popote pale alipo, najua mke wake atapeleka salamu hizi. Ninamshukuru sana kuniunga katika timu ya Back to Sender. Na kweli watu wa Kyela boda, toka nimeingia Back to Sender kitambi kimetoka na nimemwona Mungu. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Mvua ya Mawe. Hilo tu. Sema nani? Naitwa nani? Kutoka Dar es Salaam. Mimi nilikuwa nikiimba nyimbo. Una kielele kama mchele wa Kyela. Ediga inahusu. Nilikuwa nikiimba nyimbo za vigodoro kulema na Nyamala. Haleluya. Lakini Yesu ameniokoa kwenye muziki ya vigodoro. Leo namtumikia Yesu aliye hai. Pigia Yesu makofi na vigelegele vya shangwe. Sasa kwa sababu ya uchovu, amen. Leo ninakusalimia tu. Amina. Ila ngoma tuonane kesho. Chelewesha Idiga.
Naomba turudi nyuma, turudi nyuma, turudi nyuma hapo. Turudi nyuma, hapatoshi hapo. Hapa hapatoshi, mpe nafasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Askari wa mbinguni kakama. Mguu pande, mguu sawa. Toa heshima kwa watumishi wa Mungu. Jeshi la mbinguni limenuna kwa muda mrefu sana.
Kama ni kusemwa, nimeshasemwa sana. Kwa ajili ya Yesu, Yesu. Alikufa msalabani kwa ajili yangu, damu na maji vikatiririka kwa ajili yangu. Yesu. Ndio maana ninasema kama ni noma iwe noma, mimi simwachi Mungu, nitakaa kwake milele, nitamchezea, nitamsifu Masia yangu. Kwa Yesu kuna furaha jamani, Yesu kuna furaha jamani, hakuna magonjwa kule wala shida nyingi. Yesu kuna furaha jamani, hakuna kudaiwa kodi. Oh mama yo, Yesu kuna furaha jamani, kule ni amani tele wapendwa kwa Yahweh. Yesu kuna furaha jamani.
Paza sauti yako ukimwambia Bwana niko hapa, mwambie Bwana nihudumie jioni ya leo, mwambie nahitaji kuhudumiwa nawe, mwambie Mungu niko hapa, nahitaji useme nawe. Hebu jiachilie mbele za Bwana. Sijaona waombaji hapa wanaopaza sauti zao, wanamwambia Mungu niko hapa, mwambie Mungu niangalie, mwambie angalia haja yangu, yuko hapa Mungu mtenda miujiza. Hebu jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana. Robo shaka rabasikitikiribu kandi rimando mayando mayakandi. Roho Baba, tuko mahali hapa, achilia mafuta na mafunuo, achilia uwezo wako juu ya watu wako. Sema na kila aliyopo hapa, sema naye jioni ya leo, tunakwenda kusikia ujumbe wako. Roho Baba, tuatamie, sema na mama huyu Bwana, sema na baba huyu hata ambaye yuko nyumbani anasikia sauti hii. Roho Baba, shuka juu yake, gusa maisha yake Bwana. Wengine ni wagonjwa, wengine ni wadhaifu, wengine ni ukimwi, wengine ni kansa, wengine ni pneumonia, wengine ni hernia, magonjwa mbalimbali, pressure. Roho Baba, tunakutamani, ponya watu hao Bwana. Rabasikiti shaka
We praise you.
Rimakarabashakarabasokosikiria kwa jina la Yesu. Watu wote tuseme amen. Sema amen. Sema amen. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Haya, kunja ngumi yako namna hii, kunja ngumi yako namna hii, kunja namna hii. Haya, zungusha namna hii, zungusha namna hii, zungusha, zungusha, zungusha mpaka kule nyuma, mpaka zungusha namna hii. Haya, zungusha hivi, zungusha, sema power. Sijaona, sijaona. Zungusha hivi namna hii, zungusha. Nguvu za Mungu ziko hapa, zungusha namna hii, zungusha namna hii, zungusha. Sema power. Sema power. Aliye hai, shangilie Mungu aliye hai, shangilie Mungu aliye hai. Ongeza makofi mengi kwa Bwana, ongeza makofi mengi kwa Bwana. Haleluya. Ukiwa umesimama namna hiyo, simama namna hiyo. Fungua na mimi kitabu cha Luka Mtakatifu. Ukiwa umesimama namna hiyo, fungua na mimi kitabu cha Luka Mtakatifu ile sura ya 15 ule mstari wa 14 na kushuka pale chini, tasoma mstari mchache. Biblia inasema alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile.
Yes.
Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda kwa akaenda akashikamana mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, hebu sema alipozingatia moyoni mwake. Sema alipozingatia moyoni mwake. Sema tena alipozingatia moyoni mwake. Shika moyo wako namna hii, sema alipozingatia moyoni mwake. Alipozingatia moyoni mwake, anasema alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa na njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako. Funika macho yako tuombe. Bwana Yesu, asante. Asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya neema uliyotupa. Asante kwa ajili ya kibali ulichotupa, e Mungu uliye hai. Pokea sifa na utukufu. Tunakuazimisha peke yako Mungu wa kuabudiwa. Asante kwa kunenda kusema na watu hawa. Roho Mtakatifu, zungumza nasi kwa lugha nyepesi. Wewe ni mwalimu wa ndani, unaweza kusema nasi. Karibu Roho Mtakatifu. Napiga kila roho zote za giza zilizokamata fahamu zetu kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Watu wote tuseme amen. Naomba ukae kwa dakika chache. Kaa kwa dakika chache, nataka niseme na wewe neno la Bwana. Watu wa Mungu, haleluya. Habari nilizozisoma ni habari za baba mmoja aliyekuwa na watoto wawili. Hebu sema watoto wawili. Sema tena watoto wawili. Baba huyu alikuwa na watoto wawili ambao walikuwa kwenye umri wa kuhitaji kila mmoja aishi maisha yake. Hebu sema maisha yake. Kwa hawa vijana walikuwa wamekuwa, ningejua wa miaka ile inawezekana walikuwa kwenye umri wa miaka 21, 22,
Pengine mpaka 30, sema amen. Lakini hao vijana walikuwa kwenye umri wa kujitenga na wazazi wao. Na Biblia inasema baba huyu alikuwa anawaangalia kwa ukaribu wa watoto. Na Biblia inasema hao watoto mmoja wapo yule kijana mdogo, hebu sema mtoto mdogo, akamwambia baba yake, isuruke papasi. Sema amen. Sasa wa Dar es Salaam nimefika naongea kizungu, msishangae. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Kwa hiyo kijana akamwambia baba yake, nipe sehemu ya mali yangu. Na kawaida kimila, kila mtoto anapokuwa lazima anakuwa na haki anayopewa na baba yake. Miaka ya zamani baba akiona kijana amekuwa anamkatia kisehemu. Sema amen. Anampa kisehemu ili ajenge. Ikuti yengapi kitembe hapa? Jamani haleluya. Ikuti mwanangu lino kulile yengapi kitembe hapa? Kwa hiyo nayo kijana naye alikuwa kwenye umri wa kujenga kitembe. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Na baba yake hakumnyima. Baba yake kwa kuwa aliwapenda watoto, Biblia inasema baba akampa sehemu ya mali yake. Na baba alipompa sehemu ya mali yake, Biblia inasema yule kijana akasafiri akaenda nchi ya mbali. Sema nchi ya mbali. Hata wale mliosoma ramani ya dunia, hakuna mahali palipoandikwa nchi ya mbali. Kwa nchi ya mbali ni lugha ya kibiblia. Sema amen. Biblia inasema inaposema nchi ya mbali, maana yake ni kwenda nje ya baba, ni kwenda mbali na Mungu, ni kujitenga na Mungu, ni kwenda nje na uso wa Bwana, ni kukaa kwenye dhambi. Mtu yeyote aliyekaa kwenye dhambi amekaa kwenye nchi ya mbali. Sema amen. Mtu yeyote ambaye ni mzinzi, ambaye ni mchawi, ambaye ni mwongo, ambaye ni mbea, anagombanisha watu mtaa mzima, yuko nje ya mbali, yuko nje ya mbali. Hey! Mtu yeyote ambaye analoga watu wenzake tunalala, yeye anahangaika usiku, yuko nchi ya mbali. Na mawape alikuwa digitali awekufa na bakani mienda bali kifu kiapatali. Haleluya. Mwambie mwenzako nchi ya mbali. Mwambie mwenzako nchi ya mbali. Kolepe kiboko. Kume usukume na ute nchi ya mbali. Msukume hivi namna hii, namna hii. Ukiona una jirani yako ni mbea, anagombanisha watu mtaa mzima, anagombanisha kwaya, anagombanisha watu, huyo yuko nchi ya mbali, huyo amesafiri. Yuko mbali. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Mwambie mwenzako nchi ya mbali wewe. Mungeteka nunu. Umesiungu yoba. Nalinga lilosidi likutugasa yule mdada akamwambia sikiliza mdogo wangu. Baba akija mwambie sio mimi nimeua. Sema amen. Akamwambia dada, ukinikosea tu tamwambia baba. Ukinikosea tamwambia baba. Tamwambia baba. Yule dada siku moja amepewa zawadi na baba yake. Zawadi nzuri kweli kweli. Yule mtoto akamuona amepewa. Aki dada ninaomba. Dada akasema neema. Dada ngusuma. Ngumbulu baba kuti wagogiri bata ule. Ngumbulu baba. Ba! Si mnajuaga. Ba! Mieka mieka mieka. Haleluya! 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 Hiyo tabia ya yule mtoto ikaendelea. Yule dada akikosea kidogo anasema nitakusemelea kwa baba. Yule dada akaamua akasema nitaenda Kujisemea mwenyewe kwa baba yangu, nitaenda kujieleza mwenyewe. Nimechoka kunidhulumiwa na wewe, nimechoka unanisemea, unakula vitu vyangu, unasema nitanisemea kwa baba yangu, nimechoka, nitaenda mwenyewe kwenda kuomba msamaha. Alipoamua kwenda kwa baba yake, baba akasema, mwanangu, naamini kuti yogwe, naamini, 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 na
Nilijua ni wewe mwanangu. Nilijua ni wewe. Nilijua ni wewe. Nitaka useme, useme.
yobe.
Nitaka useme.
Jamani, haleluya, haleluya, haleluya. Jioni ya leo ninakupa ushauri, usisubiri mtu akuendee kwa baba yako, nenda mwenyewe kwa baba yako.
Yes. Yes.
Oh, Mungu ni Mungu wa rehema, amejaa rehema, si mwepesi wa hasira.
Yes.
Nalingunyalie fijo, nalinga ulinyali fijo.
Hata kama umechafuka. Hata kama umechafuka.
Tubuke kwa kiana, tubuke bagwitu, tubuke mwe,
Twende kwa Mungu. Twende kwa Yesu. Twende kwa Yesu. Yes. Twende kwa Yesu.
tubuke kwa kiana.
Twende kwa Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako twende kwa Yesu.
Twende kwa Yesu.
Twende ulivyo.
Twende ulivyo.
Twende ulivyo.
Twende ulivyo.
Hata kama umekosea, hata kama ni mwenye dhambi, hata kama umechafuka, yeye haangalii uchafu wako.
Hata kama umekosea, hata kama ni mwenye dhambi, hata kama umechafuka, yeye angalia uchafu wako.
Amejaa rehema.
Amejaa rehema.
Amejaa rehema.
Amejaa rehema.
Twende kwa Yesu.
Twende kwa Yesu.
Twende kwa Yesu.
Twende kwa Yesu.
Tuvuke Tuvuke babu.
Twende kwa Yesu. Twende kwa Yesu.
Tuvuke we.
Twende ndugu zangu.
Tuvuke babu.
Twende kwa Yesu.
Tuvuke mwe.
Twende kwa Yesu.
Tuvuke mwe.
Twende wote kwa Yesu.
Tuvuke we.
Twende jamani.
Tuvuke mwe.
Twende kwa Yesu.
Tuvuke mwe.
Yesu ni rehema.
Sema amen.
Amen.
Mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Nenda mwenyewe kwa Yesu.
Yes.
Nenda mwenyewe kwa Yesu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Simama kwa mguu yako. Imeisha hiyo, tukutane kesho. Yes, yes, yes. Mwambie Yesu karibu. Inua tu mkono wako, inua tu mkono wako. Yesu anaingia. Ni mwangu. Yes. Bwana Yesu, ninakushukuru.
Yes, Lord.
Asante kwa walioinua mikono hii, Bwana.
Rabos.
Wamelisikia neno lako, wamezingatia mioyoni mwao, wamejitafakari kwenye mioyo yao, wanarudi kwako jioni ya leo.
Amen.
Yesu, angalia mama huyu, mwangalie kijana huyu, mwangalie mtoto huyu, amezingatia moyoni mwake, ameamua kurudi kwako, ameamua kuja kwako.
Yes. Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Yesu mpokee, Yesu mpokee, Yesu mpokee, Yesu mpokee, Yesu mpokee, Yesu mpokee.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes. Yes.
Sogea tu hapa mbele, sogea tu mbele. Wale mlio na mikono yenu, sogea tu mbele.
Wale mlionyosha mikono sogea mbele, sogea mbele.
Sogea tu mbele. Karibu Yesu.
Walionyosha mikono wasogeze mbele.
Moyoni mwangu
Yes.
Karibu Yesu. Moyoni mwangu karibu. Watoto mikono. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto hao, kwa ajili ya nafsi hizi Bwana, kwa ajili ya roho hizi Bwana.
Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Baba, tunaona mitume wa baadaye, tunaona manabii wa baadaye, tunaona wainjilisti wa baadaye, tunaona wachungaji wa baadaye, tunaona walimu wa baadaye, tunaona wakurugenzi wa baadaye, tunaona mawaziri wa baadaye, tunaona rais wa Tanzania mahali hapa, tunaona katika ulimwengu wa roho.
Ndio Bwana. Yes. Yes. Yes, Lord. Ndio Bwana. Rabos. Rimando. Rabasike. Ndio Bwana. Rabasike. Ndio Bwana.
Inawezekana wachawi walisoma nyota yenu kwenye matumbo ya mama yenu.
Ribosaka.
Niko hapa kukutangazia uhuru wako, hapa kutangaza ya kwamba upate kuwa huru, upate kuwa huru.
Rimando. Yes, Lord. Rabosaka. Rimando. Robosa.
Shandarabandorobosaka yekerebosaka, kwa jina la Yesu.
Rimando Romayanda. Kwa damu ya mwana-kondoo.
Yote yaliyofunga watoto wetu kwa namna ya elimu, kwa namna ya umasikini wa wazazi wao, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunatangaza na tunatoa agizo kwenye mamlaka za giza na nguvu zote za mapepo na wachawi wote wa maeneo yote ya boda, Kyela yote na Mbeya, wanaochezea watoto hawa, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunatamka kwenye anga la Malawi, waliokamata nafsi za Watanzania, waliokamata, tunafuta kila roho iliyopandwa kwa watoto hawa, roho za ulevi, roho za uzinzi, roho za ujambazi, roho za wizi, roho ya vibaka, roho ya kutangatanga na roho ya kuombaomba iliyopachikwa kwa watoto hawa, kwa jina la Yesu ninaamuru shetani na watoto sio mali yako.
Magereza yote yaliyofunga watoto wetu kwa namna ya elimu, kwa namna ya umaskini wa wazazi wao, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunatangaza, tunatoa agizo kwenye mamlaka ya giza na nguvu za giza zote za mapepo na wachawi wote wa maeneo yote ya boda, Kyela yote na Mbeya, wanaochezea watoto hawa, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunatamka kwenye anga la Malawi waliokamata nafsi za Watanzania wanapoishi, tunafuta kila roho iliyopandwa kwa watoto hawa, roho za ulevi, roho za uzinzi, roho za ujambazi, roho za wizi, roho za vibaka, roho ya kutangatanga, roho ya kuombaomba iliyopachikwa kwa watoto hawa, kwa jina la Yesu ninaamuru shetani na watoto sio mali yako.
Kila alama aliyopewa huyu mtoto, we pepo mahaba, toka kwa jina la Yesu na kukamata kwenye ulimwengu wa roho.
Kila alama aliyopewa Tunaita moto, tunaita moto, rapasiki, rapasaka, rapasiki, pigwa jini makofi, pigwa mizimu ya ukoo, achia ndoa yake, achia uzao wake, achia ukoo wao, roho ya farakani roho ya ukoo, roho ya kuachika, roho ya kutupiwa, roho ya ukoo, roho ya kuachana, roho ya kutupa, roho ya kukubaliana, roho ya matengano, achia ndoa yake, toka kwa jina la Yesu, achia ndoa yake kwa damu ya Yesu.
Toka kwa jina la Yesu. Achia ndoa yake. Achia ndoa yake. Kwa jina la Yesu.
Fungua leo, tunamfungua mume wake, tunafungua ndoa kwa damu ya Yesu.
Alipokuwepo leo tunamrudisha.
Rapakete, rapasaka, ndio, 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 ni moto unapita hapa, ni moto unapita hapa, ni moto unapita hapa, ni moto unapita hapa, ni moto unao, ni moto unao, kila mizimu ya ukoo
Tunamrudisha. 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 Leo, leo, rudisha mume wake, rudisha mume wake kokote alikokamatwa na nyumba ndogo, huyo mwanamke aliyemfunga kwa uchawi, achia, achia, achia.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunamfutua leo, tunamchomoa leo kwa damu ya Yesu. Achia leo, achia leo kwa damu ya Yesu.
Endeleeni kukemea.
Rapasiki, tunaipiga hiyo
Rabasaka ribosaka bandorobosia kwa jina la Yesu.
mizimu ya ukoo. Yes, yes,
Now, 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 loose in the name of Jesus.
yes, yes, yes. Endelea kuomba, endelea kuomba mwenyewe.
Rabasaka nimetabu Rabasaka bandorobo Ripatarabasaka.
Rapasiki tikilimaraba rapasiki.
The power of God is here.
Yes, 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 yes,
The power of God is here. The power of God is here. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Rabasaka rabandorobo Ramosaya ndaraba.
yes, yes, yes.
The power of God is here. Damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Weka mkono kwenye tumbo lako.
Yes.
Weka mkono kwenye tumbo lako.